Hakuna hatari kubwa ambayo watu wanaifanya sasa hivi. Hakuna hatari kubwa ambayo wanaifanya sasa hivi kama mutabaa ya kufuatana kwenye masala ya simu. Nakumbuka kwenye takwimu, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya simu. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya simu. Sababu ya simu tu ndoa zimeharibika. Na ndoa zimeharibika. Simu. Angalia mchango wake mkubwa. Badala ya maendeleo, badala ya watu kusikizana, badala ya watu kufanya mawasiliano mazuri, basi imekuwa ni sababu ya nini? Ya talaka. Kisa suu dhanni. Unajua maana suu dhanni ni dhana mbaya ya kila mmoja wao. Mwanaume anamdhania vibaya mke wake, mke anamdhania vibaya mume wake. Mwisho wa siku ndio hiyo sasa. Unategewa shaka, umeenda kuoga na mtu anachukua simu yako na anapekua. Na wewe ukitegea mke kaenda kuoga simu iko hapa, na unapekua simu yake. Naambia hii simu hii namba hii mpaka nijue nani alikupigia. Yaani hii unasema unajiua kabla ya wakati wako. Kuna haja gani? Yaani wewe mtu kapiga simu alafu unaenda kumuuliza mkeo, hii namba nani kapiga hii? Hii namba nani kapiga? Alikuwa na shida gani kukupigia wewe simu? Ni vitu ambavyo hata haviingia akilini sasa. Yesu mwanadamu. Haiwezekani. Alafu anaweza kupigiwa simu, anaongea kabisa, yeye umekosea namba, anambia ah, huyu unafahamiana naye. Hili jambo ni umuhimu kwetu sisi sote. Hii sio akili sahihi. Mkishaanza tu kulazimishana kwamba huyu unamfahamu, basi ndoa inaanza kupata dosari. Wataalamu wamekuja wakasema kila mmoja awe na uhuru na simu yake, lakini pia kusiwe kuna mpaka na mwenzake, ila kuwa kuna utaratibu ambao mtu ataenda kwa kama ana shida ya kutumia simu ya mwenzake, mwambie na naomba simu yako nitumie, kuna jambo fulani nalitaka. Lakini kumpekua ni dhambi kubwa. Sawa? Kumpekua nini? Ni dhambi kubwa. Kumpekua ni dhambi kubwa, maana unamdhania vibaya. Unamdhania yeye ana tabia chafu. Sawa? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm. Tumeelewana? Yaani Mwenyezi Mungu anatuweka sawa, anatuonya, anasema enyi mlioamini, kwanza akatuita wote tumeamini. Akasema hivi, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na wingi wa kufanya nini? Wa kudhania. Yaani sio unakaa tu unafikiria, hapana, sasa hivi simu yangu mbona napiga simu haipokelewi, napiga alafu simu inaongea tu muda wote. Ah, basi atakuwa anaongea na mtu wake. Ni sahihi? Ni sahihi? Sio sahihi. Kwa wanandoa sio sahihi, ni haramu kusema hivyo. Yaani kutamka tu bora libaki moyoni, lakini ukitamka umefanya dhambi kubwa sana. Lakini wengine sio hivyo tu, hasa wanaume. Wanaume asiokuwa na haya anasema hivi, kumbe simu muda wote mimi napiga simu, ulikwenda kwa mara zako. Lugha inatumiwa tena baadhi ya wanaume. Wallahi wanazungumza, ulikuwa umeenda kwa mara zako. Simu yani simu ndio inafanya watu wanagombana. Simu. Ulikuwa unaenda kwa mara zako. Sasa mwanamke anamshangaa mume wake. Kwa aina gani? Hauna adabu. Kwa kuna vitu kama hivyo lazima viangaliwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonya kama tuna shida ambayo tunahitaji katika simu za wenza wetu, tuwape taarifa. Naomba simu yako, nataka nipigie mtu fulani, naomba simu yako niangalie kitu fulani. Hivi jambo linakubalika. Ukiona hakuna ulazima, achana naye. Lakini ukiwa na utaratibu kwamba mimi lazima niibe simu yake, niangalie, lazima nifanye nini? Shekhe, hapo kwanza unapata dhambi. Dhambi ya kwanza ni ile ambayo wewe unamdhania vibaya mke wako au mume wako, unaandikiwa dhambi. Sawa. Dhambi ya pili, umemdhulumu mwenzio. Kwa hiyo kuna dhambi ya moja kwa moja ambayo ni kati yako wewe na mahusiano na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya pili, umetengeneza mahusiano mengine ambayo unaenda kuharibu kile ambacho kimewaunganisha nyinyi. Mkishaweka chuki ya aina hii, خلاص. Kesho utasikia shekhe amegombana mke wake, Kesho tusiana ndoa imeharibika, kesho hivyo hivyo. Lakini pia hawa watu wetu pia tuelekeze vizuri. Kazi yetu kubwa sio kwamba wewe nini, wewe mbona uelewi huyu kadha. Anapokuja na swali la msingi, pia mjibu msingi, mjibu katika taratibu zinazokubalika. Wewe bwana, hivi si mimi niko hivi na hivi. Tunakuwa na majibu tu mazuri, majibu yanayoeleweka, majibu